Allah akatueleza akasema, wajaala bainakum mawaddata wa rahma, Allah amejalia kati yenu mapenzi na huruma. Kwa hiyo Mungu anatia mapenzi kati ya mke na mume na huruma. Sasa moja katika matatizo ya mapenzi ni mambo mawili, unalosema na unalotenda, kuna zaidi ya hapo. Mwanamke anakuambia mimi ninaumwa, unaambia kwa mimi ni daktari, nenda hospitali, wewe upo hospitali. Subhanallah. Mwanamke ameumbwa tabia ya kumdekea mume wake, akuonyeshe mapenzi, aone kama unampenda. Mume wangu kichwa kinaniuma, nenda hospitali, kwani wewe upo juu? Alafu wewe bana, hata hospitali wewe nenda hospitali tu. Ndio, wewe sio daktari wa kutibu mwili, lakini wewe ni daktari wa kutibu akili ya mwanamke. Sasa akisema anaumwa, lazima utengeneze sura ya kuwa na wewe unaumwa. Pole sana mke wangu, ndio maana jana nimekusikia una joto sana. Kwa hiyo tufanyeje mke wangu, niende kazini au tuende hospitali? Ah, niachie tu nimeze pana afu tutaona. Basi mke wangu, Mungu akusaidie. Umefika kazini, baada ya saa moja unapiga simu, mke wangu niendeleaje? Kwa nini mwanamke asikupendi? Haya anakushinda kusema, kumbembeleza mkeo. Unataka kumbembeleze nani? Haya maneno huwezi kumwambia mama, huwezi kumwambia dada, huwezi kumwambia shangazi, ni maneno unamwambia mke tu. Lakini kwenda kule si tatizo. Kitendo ulichomuonyesha mkeo kuwa umempeleka kliniki na ujauzito huu ni wa kwako wewe, ni mapenzi. Mtu anampeleka mkeo kwao na hapeleki matumizi na hataki kujua mimba inakuwaje, hataki kujua. Kwa nini tusimuite Jinga Limited huyu? Tena si mjinga, Jinga Limited. Ndoa ni kupeana raha, ndoa ni starehe. Siku zingine unaamka unafua nguo zako. Sasa ngoja we ufue, waje dada zako, baba yako mdogo au mjomba, akitazama, la haula, tumekwisha, tumepoteza mtoto, mtoto amepotea, Rabbi, limbwa hata limemaliza, anafua. Inna lillahi. Mbona wewe ukiumwa mkeo anafua nguo zake na zako? Mkeo anaumwa, huwezi kufua nguo zako na za mke wako? Wallahi huwezi kufua. Mapenzi yako wapi? Nguo zimejazana ndani, akipona atafua. Bana, amka asubuhi ufue, utapata thawabu. Na hayo ndio mapenzi ya kweli katika ndoa. Jamani, Mtume SAW salam ametufunza hizi ndoa namna ya kuishi na hawa wanawake, na akasema hawa wanawake ni watu wenye akili zilizo na mapungufu. Leo imefika pahala swala la kumlisha mke ni la hiari, na hata mtu akiulizwa wakati mwingine anasema shekhe, huyo muache, ni mke wangu kweli, lakini namshikisha adabu. Sasa unauliza, hii adabu ya kumshindisha mtoto watu na njaa na wewe una hela, nani kakwambia kuna adabu zipo katika Uislamu? Sasa hizi zitakuwa ndoa za aina gani? Kwa nini mwanamke asifiki pahala akaona shekhe, mimi naona bora niishi bila ndoa, basi Mungu mwenyewe atafanya anavyotaka. Lakini wallahi haya mnayaona kama yanachekesha, lakini hii ndio misingi ya ndoa na hii ndio misingi ya mapenzi.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.